Yes, kama kawa kama dawa. Leo tena nakuletea kitu hiki hapa kizuri sana. Ni sehemu yetu ya pili katika kutazama kijiji kilichojaa maziwa na asali. Na mpenzi mtazamaji wa Matole Media, kama huja subscribe channel yangu, basi ni kuomba subscribe sasa ili ninapo upload ikufikie moja kwa moja na uwe wa kwanza kutazama. Na unaweza pia kulike na kucomment pia, weka maoni yako, kitu ambacho umeona na ambacho umejifunza kupitia channel hii. Na mpenzi mtazamaji, kama tunavyotazama hapa sasa, tupo katika sehemu hii hapa, tupo katika mlima. Mlima huu unatoka maji. Haya maji yanatokea kutoka kwenye pango. Hili ni pango ambalo linatoka maji masafi. Maji haya yanatumika kwa shughuli mbalimbali, kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kufulia. Ni maji ambayo ni mazuri. Maji haya hayana chumvi, ni maji mazuri kabisa ambayo yanatoka mlimani. Unaweza kutazama jinsi ambavyo wanavyoyatumia sasa, wanakunywa na hapo wanafulia na hapo pia wanaogea hapo hapo, lakini ni maji mazuri, maji ambayo hayana uchafu kwa sababu yanatiririka, ni maji tiririka. Kwa hiyo ni maji mazuri. Unaweza ukatazama mpenzi mtazamaji jinsi ambavyo wanavyoyatumia, wanakunywa. Tunapoendelea kusonga mbele, tunaenda kuoneshwa namna gani ambavyo wanavyofaidi hasa katika upande wa maziwa na asali. Kijiji hiki kijiji ambacho kimebarikiwa sana katika vyakula. Vyakula kikweli vimejaa sana. Yaani mtu kusikia anazungumza masuala ya njaa kwa kweli huku ni nadra, ni nadra sana mno. Katika sehemu hii ni sehemu ambayo kuhusu nyama unapata kwa urahisi sana kwa sababu zipo kwale, zipo mbuzi, kila wanyama wapo. Ninapozungumza kwamba ni kijiji ambacho kimejaa maziwa na asali, ni maziwa na asali kweli. Sasa nikwambie kwamba mpenzi mtazamaji, endelea kukaa karibu nami tunapoendelea katika sehemu yetu ya tatu.